Na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anazidi kuandamwa na shinikizo la kumtaka ajiunge na muungano wa Azimio la Umoja baada ya magavana watatu kutoka eneo la Ukambani kuongoza wataalamu 26 kutoka eneo hilo na kutangaza kwamba watawashawishi jamii ya Wakamba kupigia kura muungano wa Azimio. Wataalam hao wakiongozwa na aliyekuwa afisa mkuu wa baraza la mitihani nchini Paul Wasanga wamesema wataanza misururu ya mikutano ya hadhara hapo kesho Jumatano kupigia debe vuguvugu la Azimio.
Ni dhahiri shahiri kwamba ni wakati mgumu kisiasa kwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kiasi cha kuomba hekima anapoendelea kujipata kwenye njia panda anaposuasua iwapo ajiunge tena na mwenzake Raila Odinga kama chaguzi mbili zilizopita au aamue kupasua mawimbi na kupaa kivyake. Magavana wa himaya yake ya Ukambani ambao amekuwa akisukumana nao kwa muda sasa wamefaulu kuwanasa wataalam 26 ambao sasa wamekata kauli ya kuunga mkono Azimio la Umoja kupitia kauli mbiu Operation Kamba Nation Back to Government.
As the professionals from the three counties and other leaders, we believe the time has come for our people to be active participants in the third liberation, whose focus is economic empowerment and inclusivity.
We have therefore agreed as follows: that there is urgent need to radically shift from the politics of seeking for positions for individuals to new politics of seeking development and shared prosperity for Kenya and our community.
We have been meeting and have come up with a comprehensive campaign strategy, and we are happy to announce that we now have a clear roadmap informed by reality on the ground and scientific interventions. Our activities will start this coming week, Wednesday, 16th February, in Makueni.
Magavana Charity Ngilu, Dr. Alfred Mutua na Profesa Kivutha Kibwana wamezidi kumshinikiza mwanasiasa mkongwe zaidi katika ulingo wa siasa nchini Kalonzo Musyoka kuvuka sakafu hadi Azimio.
Sisi tukiwa hapa tuko tayari kusema tutafanya kazi na watu ambao wako tayari kufanya kazi kubadilisha hali ya maisha ya Kenya. Kuna wale wengine ambao wamesema hao watakaa kando kwanza, wangojee, wajipange, wafikirie, alafu wataamua.
Procrastination is never allowed in politics and in leadership. And this is what we have been kind of wait and see. There is no wait and see.
We are not against any leader or any leaders. Therefore, wao wataingia pia katika gari. Tunataka waingie katika gari bila kusema too many conditions.
Musyoka hata hivyo amewakemea viongozi hao na kusema anajua anakolenga akiwa na muungano wa OKA.
Avoid negative people. Because there are so many people spreading negative energy in our country, everywhere. If we can avoid negative people, we would have a wonderful nation.
Duncan Khaemba, KTN News.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno.